Baada ya kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, mchezaji Joseph Guede ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye klabu ya FAR Rabat na kwenda nchini Uturuki. Mchezaji huyu ameweza kutambulishwa kwenye uwanja wa Chamazi ambapo klabu ya Yanga alikuwa anacheza na timu ya Housing, na klabu ya Yanga kwenye mchezo huo kama tunavyokumbuka waliweza kushinda kwa goli 5-1. Ndani ya mchezo huo Clement Mzize aliweza kupiga hat-trick na goli lingine liliweza kufungwa na Makudubela pamoja na Jonas Gerard Mkude. Sasa mchezaji huyu naye ameweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kuweza kufanywa utambulisho ndani ya kikosi cha Yanga. Na kwa sababu naye kwenye utambulisho wake jana viongozi wakubwa wa klabu ya Yanga walikuwepo kushuhudia namna gani anavyotambulishwa mbele ya mashabiki. Na Alikamwe aliweza kuzungumza kwamba kwa mchezaji huyu ambaye wamemtambulisha kuna vitu vingi sana ambavyo wananchi wataweza kuenjoy. Sasa mchezaji huyu ameweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, na miongoni mwa vitu ambavyo mchezaji huyu aliweza kuzungumza akasema kwamba yeye kama mshambuliaji hawezi kuangalia sura ya mchezaji na anaenda kufanya kazi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African, na anasema kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini sio kwa upande wake yeye, kwa sababu yeye ana uzoefu mkubwa ndani ya soka la Afrika pamoja na soka la kimataifa. Kucheza ligi ya Morocco pamoja na ligi ya Uturuki kwake yeye ni kitu kikubwa sana ambacho kinamsaidia kuwa mzoefu kwenye michuano tofauti na wachezaji wengine ambao tunazungumzia kina Fizi Konkoni ambao wameferi ndani ya ligi ya Tanzania. Tunakumbuka Fizi Konkoni alitoka kwenye ligi ya Ghana lakini baada ya kuja kwa kuweza kufanya vizuri ambayo imesababisha yeye kuweza kupeleka kwa mkopo nchini Uturuki. Kwa hiyo yeye mchezaji huyu Joseph Guede ameweza kuzungumza na kumtumia salamu beki wa klabu ya Simba Inonga kwamba yeye amekuja kufanya kazi na watakutana kwenye michezo ya ligi, kwamba kumuonesha umwamba wake. Yes, Baka anaonekana kwamba kuwa ni miongoni mwa mabeki bora ambao wanafanya vizuri kwenye AFCON. Sasa yeye Joseph Guede amesema yeye anakuja kumuonesha kazi ambayo ametumwa na wanayanga kwa ajili ya kuweza kusaidia klabu yao kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na mashindano ya Tanzania bara ambayo ni ligi kuu NBC Premier League ambayo inaendelea kesho tarehe 2 pamoja na mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Na tunakumbuka Yanga tayari wameshapita kwenye hatua inayofuata. Na kwenye mashindano ya CAF Champions League Yanga wanatafuta kupita hatua ya makundi ili waingie hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Sport Arena ni kuendelea kutufuatilia sisi kama Sport Arena, the home of sport, kwa kusubscribe. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment ili wewe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha ndani ya kurasa zetu ya YouTube. Pia mfuatiliaji, kama mnavyomtazama mshambuliaji huyu kutoka nchini ni kwa namna gani kwamba anaonekana ana mwili wa kimpira kabisa na kuna kitu inawezekana akaja kuongeza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, lakini inahitaji muda kumpa mchezaji huyu kwa sababu sio rahisi kuweza kuzoea mazingira, na wachezaji wengi wanaokuja Tanzania huwa wanakuja kufeli, na huwa haimaanishi kwamba ni wabaya, ila kutokana na mazingira ya soka letu baadhi ya wachezaji huwa wanashindwa kuendana nayo au kuendana na kasi na kutokana na vitu ambavyo vipo nje ya uwanja.